Ni katika hafla fupi ya makabidhiano ya kimajukumu.
Niseme kwamba huyu sasa ndiye mtu aliyeteuliwa na aliyechaguliwa na Mheshimiwa Rais kwamba aje akachukue kijiti kutoka kwangu. Na mimi nawaomba ndugu zangu, ule ushirikiano ambao mlinipa mumpe ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa mpya ambaye ameteuliwa hivi karibuni. Napenda kuwashukuru sana na kusema asante sana wana Tabora kwa namna tulivyoshirikiana katika jitihada zetu za kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Tabora. Baada ya kusema maneno hayo, mkuu, karibu Tabora na tutaingia ndani kwa ajili ya kukabidhi, lakini kama una neno la kusema basi tukaribishe ili tuweze kumaliza hii ceremony hapa nje waweze kumaliza.
Nitakachowaahidi ni ushirikiano, lakini utumishi wenye nidhamu, maadili, uzalendo na ubunifu wa hali ya juu, ili yale mazuri ambayo alianzisha Aggrey Mwanri na nyie tuyapeleke mbele zaidi.
Hatua hiyo ya makabidhiano ya kiofisi kati ya mkuu wa mkoa mstaafu Aggrey Mwanri na mkuu wa mkoa mpya Dr. Philemon Sengati yamekuwa na mapokeo tofauti kwa wakazi wa mkoa wa Tabora, ikiwemo baadhi ya viongozi wa dini na watumishi mbalimbali wa serikali.
Kustaafu kwa Mheshimiwa Mwanri najivunia kwa mambo mengi. Cha kwanza, namna ambavyo amekuwa mwalimu mzuri. Amenifanya kama mtumishi niweze kujua mambo mengi ya kiutumishi ambayo nilikuwa siyajui. Lakini amenifanya nijue misingi mingi ya kiutendaji. Lakini amenifanya nijue kwamba kuendana na muda ni jambo ambalo naweza kusema ni silaha katika utendaji.
Mwenyezi Mungu mpe uwezo mkuu wetu wa mkoa mpya wa kuweza kuyafanya yale ambayo aliyoyafanya Aggrey Mwanri na zaidi, ili tuweze kupiga hatua zaidi, tutoke hapa tuelekee kuzuri zaidi.
Nikiripoti kutoka hapa.